Mungu hakukuumba ili tu uje uishi na ufe, ila amekuumba ili uishi na uliishi kusudi lako na kuacha alama ambayo wengine watakukumbuka. Watu hawatokupa nauli na kukusaidia wakati unatembea, lakini ukifika wanaweza wakasema kwamba tulikuunga mkono.
Sahihi. Eh, eh,
Nilitamanigi kuwa rais wa chuo, lakini haikuwa hivyo, ndoto haikutimia.
ndio. Eh,
Ukiwa chuo ndiyo nafasi na jukwaa pekee ambalo linaweza kukusaidia ukafanya na kuwaza vitu vingi.
Sahihi.
University is the place where great-minded people are met.
It's another productive day, it's another beautiful day. Niite Francis ama Ice Boy. Karibu kwenye Student Connect Podcast, na leo nipo kati ya vijana makini kabisa nchini Tanzania. Naitwa Hassan Seif, ni founder wa Uongozi Talk. Karibu brother.
Asante sana Francis, hongereni sana Students Connect kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Nashukuru sana. First of all ningependa kufahamu kutoka kwako kwa jinsi ulivyozaliwa, ulizaliwa wapi, ulikuwa wapi, historia ya maisha yako kwa kifupi sana. Karibu.
Asante sana. Tukianza kuzungumza historia ya maisha yangu,
Eh,
huenda tukachukua kipindi kizima, lakini mimi ni Mtanzania ninayejivunia Utanzania wangu, na Hassan Seif nimemaliza chuo cha diplomasia Dr.
kweli.
Salim Ahmed Salim pale Kurasini.
Ndio.
Nimemaliza shahada ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia, na nikiwa high school mpaka chuo nimewahi kushika nafasi kadha wa kadha kwenye uongozi. Niliwahi kuwa president wa shule nikiwa Benjamin Mkapa High School, lakini nilivyofika chuoni nilikuwa waziri kwa zaidi ya awamu tatu.
Okay. Ndio.
Nilihudumu Wizara ya Habari na Mawasiliano, nilihudumu Wizara ya Elimu, nilihudumu pia Wizara ya Ustawi wa Wanafunzi, nikahudumu pia Wizara ya Michezo.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi nilitamanigi kuwa rais wa chuo, lakini haikuwa hivyo, ndoto haikutimia.
Ndio. Eh,
Lakini isipotimia maanake kipo chengine ambacho Mungu anakupangia.
kipo kikubwa zaidi.
Kwa hiyo nikaja kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, maanake wale marais wanaoingia mimi ndo nikawa sehemu ya kuweza kuwa screen nani ambaye ana deserve pamoja na jopo zima la kamati ya tume ya uchaguzi.
Wenyewe. Sahihi. Hongera sana Mr. San, ni historia nzuri sana ambayo imeshiba actually. Katika kipindi ambacho uko chuo, tupe experience yako ya uongozi na ulikuwa unaishije ukiwa kiongozi?
Asante sana. Mi nadhani maisha ya kuwa kiongozi nikiwa chuo yalianza hata kabla ya kuwa kiongozi wa nafasi.
Ndio.
Nilichagua tayari kuanza kuishi yale maisha ambayo nilikuwa nayapenda hata kabla ya kuwa na ile nafasi ambayo nilihisi ningeipata kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kwa hiyo niliendelea kuwa mtumishi wa wengi hata kabla ya kuwa na nafasi. Kwa hiyo hata ilipokuwa nafasi ya watu wachache, nikiwa mwaka wa kwanza kuhudumu kwenye Wizara ya Habari, niliachiwa nafasi hiyo na kaka yangu Abi Abdullah anaitwa, ambaye alitangulia, then nikaja mimi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona maisha ambayo umechagua kuyaishi ndivyo ambavyo watu watakupa fursa kulingana na maisha hayo. Kwa hiyo experience ilikuwa nzuri hasa katika kuwahudumia wengine. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukiona unaacha alama kwa wengine, unawafanya wengine wajihisi vizuri, wawe na furaha.
Kweli, kweli.
Ukiangalia kwenye Wizara ya Elimu, changamoto kubwa wakati mwingine ni mikopo, watu kuweza kuomba, lakini wengine kuchelewesha, wengine nini.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa nyakati zile ukiwa kama waziri unakuta kuna baadhi ya tripu, ukiona simu zinachelewa unaenda mwenyewe, labda bodi ya mikopo kwa ajili ya kufuatilia progress hii, unawasiliana labda na mhasibu wa chuo ambaye anahusika na mikopo na kadhalika.
Kweli.
Kwa hiyo ile moyo wa kusaidia wengine, yale yalikuwa the best experience ever.
Kweli kabisa, unaambiwa katika kitu kizuri kabisa ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwafanya watu wajihisi vizuri zaidi na kujihisi bora zaidi. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Actually. Kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kutoka kwako ni ushiriki wa vijana katika uongozi. Unaonaje sofa mpaka sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ushiriki wa vijana katika majukwaa mbalimbali ya uongozi, na unawashauri nini vijana kujiingiza katika nyanja tofauti tofauti za uongozi?
Aliwahi kusema mwandishi mmoja mkubwa kwamba everything rise and falls under leadership.
Sahihi.
Kila kitu kinakuwa na kinashuka kutokana na uongozi. Kwa hiyo uongozi sio swala la kusema ni option, lakini kila kijana ni kiongozi kwenye nafasi na engo aliyopo. Ndio maana hata sisi Uongozi Talks, miongoni mwa kauli mbiu na slogan yetu ambayo tunaamini kijana ni kiongozi. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kwenye kamera, ukawa unaongoza kamera, tayari wewe ni kiongozi. Unaweza ukawa ni mpishi mzuri wa chakula, manake kila eneo ambalo umechagua ni lazima tufahamu kwamba wewe tayari ni kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo hata linapokuja swala la nafasi linafuatiwa tu huko mbeleni, lakini uongozi unaanzia kwako wewe mwenyewe, namna ambavyo unaishi. Kwa hiyo nikiangalia nchi yetu ya Tanzania, naona walau kuna mwanga mzuri wa kwamba wako vijana tayari ambao wamekuwa wakionekana kwenye majukwaa tofauti mengi kama wewe Francis, umeona, maana yake tayari wameonyesha kwa dhati kwamba wanaweza kuaminiwa katika vile vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu imani ya kwanza ni lazima uanze wewe kujiamini kabla ya wengine kukuamini.
Sahihi. Kweli kabisa.
Wakati mwingine watu hawatokupa nauli na kukusaidia wakati unatembea, lakini ukifika wanaweza wakasema kwamba tulikuunga mkono.
Sahihi.
Kwa hiyo yote hayo yanatokea. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima ukubali mtu wa kwanza kukuunga mkono ni wewe mwenyewe. Kwa ukiamini katika kile ambacho unakifanya, maana yake wewe mwenyewe unaweza kujipelekea kuwa mtu wa mafanikio. Kwa hiyo tukiangalia kwenye nchi yetu ya Tanzania, naona vijana wengi wakiwa kwenye taasisi ama asasi za kiraia, naona wengine wakiwa kwenye maeneo ya kisiasa, naona wengine wakiwa kwenye nyadhifa mbalimbali ambazo wameaminiwa na serikali. Kwa hiyo kwa minajili hiyo naweza kusema ya kuwa ushiriki wa vijana unaendelea kukua kwa kasi katika nchi yetu ya Tanzania kwenye nyanja mbalimbali za uongozi.
Asante sana. Wewe ni founder wa Uongozi Talk, jukwaa zuri kabisa la kuwakutanisha vijana na kuwaelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali mtambuka, especially katika nyanja ya uongozi. Wazo la kuja na Uongozi Talk lilitokea wapi na lilianziaje? Na tupe mwendelezo na tathmini yako ya jukwaa la Uongozi Talk mpaka sasa ilipofikia.
Asante sana. Ukiwa chuo ndiyo nafasi na jukwaa pekee ambalo linaweza kukusaidia ukafanya na kuwaza vitu vingi.
Sahihi.
University is the place where great-minded people are met. Kwa hiyo watu wenye akili kukuzidi, wenye uzoefu kukuzidi, utakutana nao ukiwa chuo.
Sahihi.
Kwa hiyo ukikubali kuwa sehemu ya kujifunza, basi unaweza kukuta unazalisha vitu vingi. Idea ya Uongozi Talk ilianza nikiwa chuo na nikiwa mwaka wa pili. Nilipata nafasi kama nilivyosema ya kuhudumu kwenye sehemu tofauti tofauti za uongozi. Kwa hiyo wakati na hudumu nilikuwa napata nafasi ya kushiriki semina mbalimbali, lakini wakati mwingine nilipata nafasi ya kuonana na mentors wengi ambao walikuwa msaada kwangu. Kukutana na Noel Mtafya, na kauli yake anasema the goal is to be useful.
Yes, Mr.
Kwa hiyo nilianza kujiona lazima niwe useful sehemu yoyote ambayo nitapewa.
Kweli.
Shout out kwa Noel Mtafya, ameendelea kuimpact kwa vijana wengi sana kupitia hiyo kauli.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta popote ambapo napata nafasi Basi nahakikisha na kuwa useful. Kwa hiyo kuna siku nikakaa, ilikuwa kwenye conference ya viongozi mbalimbali Dar es Salaam wa vyuo. Kwa hiyo nikawa nauliza, hivi unajiona ukiendelea kuwa kiongozi? Baadhi wakisema yes na nitaendelea na hii spirit.
Ndio.
Nikachukua wengine ambao hawakuwa na nafasi ya uongozi, nikawauliza swali hilo ile, hivi we ni kiongozi? Mtu mwingine akawa anasema "Ah, mimi sio mwanasiasa, mimi sio hivi." Kwa hiyo nikaona ile dhana ya uongozi kuna vijana wengi ambao bado hatuijui na hatuifahamu, umeona. Lakini ukimuuliza mtu unataka kufungua biashara, yanakwambia yes, mi niko tayari kuweza kufungua biashara. Sasa hiyo biashara inaongozwa na nani? Si ni wewe ambaye tayari umekuwa kiongozi, kwa hiyo umekuwa CEO.
Sahihi.
Kwa hiyo nikagundua hiyo mentality inabidi tuweze kuiimba kila leo, mtu aweze kujitambua kwamba yeye ni kiongozi bila kuwa na nafasi. Watu wanaamini uongozi ni madaraka ama uongozi ni cheo, lakini kiongozi wa kweli ni wewe mwenyewe kabla ya kuwa na hiko cheo.
Asante sana. Hongera sana kwa ulipofikia hadi sasa hivi kwenye Uongozi Talk. Tutahama kidogo, tutakuja kwenye ishu ya mitandao ya kijamii. Unazungumziaje engo ya content creation kwa sasa ilipo na ushiriki wa vijana katika mitandao ya kijamii, wewe kama Hassan Seif?
Asante. Ushiriki wa vijana kwenye mitandao ya kijamii ni mzuri, lakini ni lazima tutambue tupo kwenye dunia ambayo kila kijana anataka kuonekana, kila kijana anataka kusikika. Kwa hiyo ukifikia kwenye hatua hiyo, ni muhimu sana kabla ya kuweza kuonesha kile ambacho unataka mitandao ikione, ni kuwaza na kutafakari impact ya kile ambacho unahitaji kukionyesha. Kwa sababu siku zote wanasema your digital footprints is the part of your reputation. What you post today can affect you tomorrow.
Very true. Very true.
Kwa hiyo lazima uangalie kwa makini chochote ambacho unakirusha leo, ujue kanaweza kukanyima fursa kesho sehemu fulani, kinaweza pia kikakupa fursa kesho chumba fulani.
Sahihi. Very true.
Kwa hiyo tukiwa na mentality hiyo, maanake tutaendelea kuzalisha vijana wengi ambao watakuwa wanatumia mitandao ya kijamii sio kwa mihemko, bali watakuwa wanaendelea kutumia kwa manufaa katika vile ambavyo wako navyo. Kwa hiyo naendelea kuona ushiriki ni mzuri. Tupo kwenye 21st century ambayo inaendeshwa na teknolojia. Kwa hiyo ushiriki wa vijana unaendelea kutia moyo ukiona kila leo watu wanaendelea kufanya makubwa kama nyinyi Student Connect. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kuona vijana wanaendelea kujizalishia even kipato kupitia mitandao ya kijamii.
Sahihi kabisa. Maadili kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni mada mtambuka sana. Kumekuwa na content nyingi sana sasa hivi, kila mtu anataka kutrendi. Kwa mtu anabuni ni mbinu gani atumie ili aweze kutrendi. Wewe ni kijana ambaye uko potential sana na uko smart sana, tunakufuatilia jinsi unavyoposti na vitu unavyoandika, caption zako. Inspiration hiyo unatoa wapi? Na huwa mara nyingi vitu vile na madini yale yote unatoa wapi? Na una ushauri gani kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Student Connect, atumie njia ipi mzuri ya kujiingizia kipato kupitia social media bila kutoa utu wake na kujaribia brand yake?
Asante sana, nilivyosikia tunakufuatilia nikastuka, tutakufuatilia.
Usiogope.
Kimsingi kama ambavyo nimeeleza, mimi nimekubali kuwa mwanafunzi wa kila siku. Yaani kwangu mtoto ana kitu cha kunifundisha nikiobserve hata kama hajazungumza, lakini aliyenizidi pia kipo kikubwa ambacho anaweza kunifundisha kutokana na hekima na maisha mengi aliyoyaishi.
Sahihi.
Lakini hata vijana wenzangu wapo na vitu vya kunifundisha kwa sababu wote tuko in the same group ya vile vitu ambavyo tunavifanya in the same generation. Kwa hiyo ni kukubali kuwa kila mmoja unayekutana naye tayari yuko na stori na hadithi na funzo la kufundisha maishani mwako. Kwa hiyo kuto kuvimba mabega kwamba mimi najua sana kuliko wengine. Lakini pili, Ukifanya kila content kwenye mitandao kwamba unaanza tu hii inipe pesa ama inipe kipato, unaweza kesho yako ya kujipatia hiko kipato ikawa fupi sana, kwa sababu utakuwa haufanyi kwa ajili ya wale ambao unawafanyia, ila utakuwa unafanya ili tu uweze kupata kitu fulani. Maana yake usipopata baada ya video 10 utaona ninachokifanya napoteza muda. Kwa hiyo ni kuwa consistency kwenye kile ambacho unakifanya. Always opportunities are attracted with a repetition. Ukiwa unajirudia kila siku, watu wanakuona kila siku, ndo watu wataanza kukurecommend. Kuna chumba fulani unapaswa kwenda, kuna sehemu fulani unapaswa kuweza kuitwa. Kwa hiyo ni lazima ukubali na uamini katika kile kushow up. Onekana, tokea kwenye matukio, posti kile kitu, onesha uwezo wako. Kwa hiyo ukifanya hivyo mara kwa mara, basi uhakika njia yako itakuwa iliyonyooka na kipato kinaweza kutengenezwa kwa namna hiyo. Lakini usifanye kitu leo ukataka hapo hapo ikulipe. Ruge Mutahaba alikuwa na kauli yake, anasema kijana yoyote kwanza, tafuta fursa.
Sahihi.
Umeona, ukiipata fursa hakikisha unaonesha uwezo.
Uwezo wako.
Na uwezo wako ukionekana utakutengenezea jina.
Jina.
Jina lako litatambulika, watu watajua kwenye kitu hichi tumfate mtu fulani.
Sahihi.
Na mwisho jina lako litakupatia pesa. Jina lako litakuwa brand ambayo itakupa pesa.
Asante sana. Kama unataka kuingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na kutumia mitandao ya kijamii, nafikiri Brother Hassan Seif atakuwa amekupa ushauri mzuri kabisa. Ningependa kufahamu pia kutoka kwako, unajiona wapi Hassan Seif baada ya miaka 10 ijayo?
Asante. Swali zuri lakini gumu. Kesho yangu anaijua Mungu.
Kweli.
Ingawa mipango tunapanga wanadamu, lakini yeye kudra ni zake. Yeye ndio ambaye anajua wapi nitakuwepo, lakini najiona kwa jicho la kawaida niki impact vijana wengi zaidi kwenye uongozi. Najiona jina langu likiandikwa kwenye vitabu vingi, watu kuweza kusoma na kupitia na kujifunza, na huko ambapo Mungu huenda amepanga kunipeleka, basi tuseme Allahu a'lam, Mungu ndio ambaye anajua.
Amina kabisa. Sisi pia tuna initiative inaitwa Purpose Driving Youth Hub ambayo inahusika kabisa na kuelimisha vijana kuhusiana na masuala mbalimbali, especially mental health, financial inclusion, lakini pia tunashirikiana na Student Connect ambayo ni online ambayo inahusika pia na kuimpact na kuempower generation kupitia educational. So far unazungumziaje hii Purpose Drive na Student Connect kiujumla? Na una swali lolote pia unaweza ukapenda kufahamu pia?
Hongereni sana. Chochote ambacho kinahusu purpose maana yake ni dhumuni. Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kuyafanya vijana kuweza kutambua na kufahamu madhumuni yao. Kwa hiyo keep it up.
Asante sana, asante sana. Nimeona umefanya podcast nyingi sana. So nyingi sana kivile, lakini ni mzuri actually. Kiujumla, umepata mwitikio upi katika podcast zako ulizozifanya? Na katika session zako zote ulizozifanya, ni session gani mpaka leo ulipata tabu sana kuiandaa na ku arrange mpaka kufanyika kwa hiyo session?
Asante. Kimsingi session zetu zote ambazo tunakuwa tukiziandaa, hakuna session ndogo. Kila session ina ukubwa wake, kila session ina nafasi yake. Kwa hiyo zote ziko at the same point, lakini huenda session ambayo ilinipa shida lakini pia iliweza kunisaidia kuhakikisha tunafanya kitu cha mfano kama vijana, ilikuwa ni mwezi wa 4 2026, wakati tukihost the live podcast tarehe 18. Session ile, with that data manake naendelea kuikumbuka.
Kwa birthday yangu.
Oh, hongera sana. Kwa hiyo ile session ilikuwa ni the live podcast ya kwanza kwa vijana, na naweza kusema such kind of live podcast haijatokea bado kwa Tanzania, na utakuwa ni shahidi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tulihosti kwanza, ni upekee wake watu kuweza kuipokea kwamba Uongozi Talk Ni mwaka tu, lakini tunaenda kuhost session ambayo itakuwa na washiriki moja kwa moja. Lakini pili ni kuwaleta three big giants or giants people in the room kwa mara ya kwanza kuweza kuwaweka pamoja sisi kama Uongozi Talks. Maana yake tulikuwa na dada Jokate Mwegelo na B Dozen B12, lakini pia tukawa na makamu wa rais wa Young African Arafat Haji. Kwa hiyo unaweza kuona kuwaleta wote hao kwenye chumba kimoja, wote waweze kualign kwenye ratiba ya siku moja ni kitu kigumu sana, lakini tunamshukuru Mungu na tutaendelea kuwashukuru wote ambao waliweza kutia nguvu na wao pia kama speakers kuweza kukubali kuwa kwenye platform ya vijana, na naamini kila kijana ambaye alikuwepo kwenye kile chumba kuna maarifa, kuna taarifa na kuna nuru mpya ambayo alianza nayo kuelekea kwenye kesho yake.
Mchezo.
Tuwatie moyo, ipo nyingine kubwa ya pili ambayo itakuja, dude linapikwa na Student Connect, mnaweza mkawa part ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Tunashukuru sana na tunalipokea hilo actually. Kwa kumalizia, finalist ama naweza nikasema Sadia wamemaliza muda sio mrefu sana vyuoni, lakini pia tunategemea first year wa mwaka huu wanategemea kuingia vyuoni mwezi wa 10 na mwezi wa 11 vyuo vingine. Unamshauri nini mwanafunzi ambaye yuko chuo sasa hivi? Anawezaje kutumia fursa zilizopo nje ya darasa na anawezaje kuconnect vipi na watu sahihi na kuchagua the right person au the right people ambao anaweza kuambatana nao ili kunetwork na kuzikamata fursa? Karibu sana.
Asante sana. Mi nitamwambia aendelee kutafuta watu watatu kwenye maisha yake ya chuo. Hao watu watatu maanake awatafute pia nje ya darasa, maanake nje ya chuo. Ahakikisha anakuwa na mentor, mtu ambaye atakuwa kwa karibu anamshauri.
Ndio.
Kuna wakati unaweza kukuta unashindwa hata kufanya maamuzi.
Sahihi.
Mentor atakuwa yuko pale kwa ajili ya kutia moyo na kuongoza wapi ambapo uelekee. Lakini mtu wa pili ahakikishe anakuwa na role model. Role model ni mtu ambaye atamwangalia kama kioo. Kwa hiyo mfano anapenda uongozi, atamchagua mimi mtu fulani, namwangalia siku moja niwe kama yeye au zaidi yake yeye. Kama ni mchezaji mpira hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu kwenye career aliyopo aliyochagua hakikisha anakuwa na mtu anayemtazama kama kioo. Lakini mtu wa tatu ambaye kijana aliyeko chuo lazima hakikisha anakuwa naye ni sponsor. Isipokelewe kwa maana tofauti. Sponsor awe mtu ambaye atakusaidia wewe kutaja jina lako sehemu ambayo sauti yako haifiki.
Sahihi.
Atakusaidia wewe kutaja jina lako chumba ambacho wewe miguu yako haisogei. Kwa hiyo ni mtu ambaye will mention your name in the place where you have no access. Watu hawakutambui Francis ni nani, lakini atasema no, ili jambo mpeni Francis, ataweza kulifanya kwa uzuri. Kwa hiyo kwa waliopo chuo, huo ni ushauri wangu, lakini kwa wale ambao wamemaliza pia wasibaki ndani, show up, tokea kwenye matukio. Ukipata nafasi ya sehemu kuvolunteer, kujitolea, onesha uwezo ulionao, na kupitia hivyo basi kesho iliyo bora utaweza kuitengeneza.
Asante sana. Swali la mwisho kabisa, niambie watu watatu ambao kwenye maisha yako wapo wengi sana naamini, lakini kwa uchache sana kwenye maisha yako wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine kufika hadi hapo ulipofika.
Asante. Ni swali zuri na ni gumu, lakini watu watatu, kwanza awali ya yote na namshukuru Mungu.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu ndio ambaye amekuwa taa yangu kila leo. Lakini kundi la pili, hakika naishukuru pia familia yangu. Familia yangu imekuwa sehemu ya kuamini kile ambacho nakiamini. Lakini tatu, nawashukuru watu walioamini katika kipaji changu, watu walionishika mkono sehemu ambayo nilikuwa sina mtu wa kunishika mkono, watu waliokuwa taa sehemu ambayo nilikuwa naona giza. Kwa nawashukuru wote ambao mmeendelea kunipa kila sababu ya kuendelea kupambana.
Wako wengi ambao wamekuwa sehemu ya kuhakikisha Hassan anaendelea kuwa bora, na kila ambacho mnakifanya kwa ajili yangu naendelea kukinukuu, kwani naamini ipo siku moja mtaendelea kuwa proud na kufurahia jitihada zenu kila mmoja ambaye mmeendelea kuziwekeza kwangu. Hao ni watu watatu ambao nawashukuru.
Umenijibu kiufundi kitechnically kabisa, nimependa actually. Kuna sasa, kwa kumaliza kwanza, tunamaliza kabisa, kuna mtu amekata tamaa sasa hivi, haoni mbele, kila akijaribu kufanya kitu kinagoma, kila akijaribu kuinuka anadondoka. Kwa kifupi kabisa, mpe neno la kumtia moyo akitazama hii podcast leo.
Asante. Nazungumza na kijana mwenzangu ambaye unanisikia. Neno langu la leo ni kukwambia kuwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu baraka zake anazokupa huwa anakupa kwa namna tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine kukuamsha ukiwa na pumzi siku ya pili ni baraka tosha ya kuhakikisha bado ana kusudi na mpango na wewe na unatakiwa kuendelea kupambana. Kwa hiyo pumzi bado ni baraka kubwa ambayo itaweza kufanya kuishi kesho bora ambayo unaitaka. Usikate tamaa, wewe ni mshindi na upo katika mbio za kushinda. Nikinukuu kwa kumalizia, leo asubuhi nilikuwa nikiangalia mtu mmoja anaitwa Joseph Stephen Akhwari. Aliwahi kuwa mshindi wa Olympic Marathon, lakini hakushinda kuwa wa kwanza, lakini historia tangu mwaka 1968 itaendelea kumkumbuka Akhwari kwa namna ambavyo aliweza kufanya. Akhwari bwana alienda Mexico kwa ajili ya kushiriki kwenye Olympic Marathon, na alivyofika ilikuwa ni mbio ndefu, lakini hakufanikiwa kushinda kwenye mbio. Wakati wanaanza alipata changamoto mguu, kwa hiyo akashindwa kukimbia. Kwa hiyo wakati anatembea hivi anajikaza, anaendelea kukimbia taratibu, madaktari wakamfuata wakamshauri, inabidi bwana uweze kuacha kukimbia, lakini akawa anatoka damu, akaambia niekeni bandage, nitaendelea kukimbia. Kwa zile mbio mtu aliyoshinda alikuwa anatokea Ethiopia na alishinda baada ya masaa 2 na dakika 20 mbio kuweza kumalizika. Kwa hiyo wakati zoezi la medali linaendelea, wakati watu wanaendelea kutawanyika taratibu uwanjani, alisikika yule announcer akisema, subirini, tuna mtu wa mwisho ambaye ndio anakuja baada ya masaa 3 na dakika 25. Akhwari anaonekana akitokea, Mtanzania huyo. Kwa hiyo wakati anafika pale jijini Mexico, tayari watu wengine wameshaanza kuondoka, lakini kamera zote zikawa zinamzungusha yule kijana ambaye bado anaambiwa alikuwa bado kwenye mbio. Umeona eh? Kwa hiyo takriban watu 60 97 ambao walimaliza, ilikuwa ni 17 ambao walimaliza zile mbio. Kwa hiyo Akhwari naye alikuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo wakati anafika pale waandishi wa habari wakamfata Akhwari, wakawa wanamuuliza ni jambo gani ambalo limekufanya mpaka uweze kufika kwenye hizi mbio. Umeona, tayari ulishaona mguu umepata shida, lakini ukagoma mpaka umekuja kuwa wa mwisho. Akasema kwa sababu my country did not send me 5,000 miles just to start the race. They sent me 5 miles just to finish the race.
That's right.
Nchi yangu haikunituma kuja kuiwakilisha ili tu nianze mbio kutoka miles 5,000 huko, lakini imenituma nianze mbio na kuhakikisha nazimaliza mbio. Kijana mwenzangu, Mungu hakukuumba ili tu uje uishi na ufe, ila amekuumba ili uishi na uliishi kusudi lako na kuacha alama ambayo wengine watakukumbuka.
Asante sana kwa kweli, inspiration moja nzuri kabisa kutoka kwa brother Hassan Seif. Thanks for your time brother, appreciate. Nafikiri utakuwa umejifunza vitu vingi sana leo kwenye Student Connect Podcast. Tulikuwa na Hassan Seif ambaye ni leadership expert, lakini pia vile vile ni founder wa Uongozi Talk. Endelea kukaa karibu na sisi kwa mazuri zaidi. Nashukuru sana.